Katika suala zima la tasnia ya maigizo kuna kitu kinaitwa kuswitch katika character ambao wamekuwa wakifanya hii tasnia, na moja kati ya kitu ambacho kinaitwa kuswitch ni kubadilisha character yako. Yani leo unaweza ukacheza mwanamke, kesho ukacheza mwanaume. Kwa upande wa comedy mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia katika character za kawaida unaweza ukacheza leo maskini, kesho tajiri, kesho kutwa house girl, kesho kutwa house boy. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni ubunifu katika maigizo, lakini kwa upande wa mwanakaka Dulvanny ameweza kufanya hiyo kitu na kuitendea haki mpaka amepitiliza na watu kuanza kumuhisi vibaya. Tunajua kwamba Joti naye huwa ana switch kama babu, mtoto, dada, lakini sasa kwa upande wa Joti haina shida wala watu hawawezi kuona tatizo hilo. Kwa upande wa Dulvanny watu wameanza kumuona huyu jamaa inakuwaje. Moja kati ya watu ambao wameanza kumuona huyu mchizi inakuwaje, ni mchekeshaji mmoja wa Cheka Tu ambaye yeye amemchana live na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Post yake utapata kuiona mwishoni. Lakini Dulvanny amevuka mipaka na kuanza kupaka ma makeup, kitu ambacho kinafanya raia kuweza kuhisi kwamba huenda kuna something ambacho kinaendelea behind tofauti na maigizo tu. Kwa hiyo watu wameanza kuzungumza, kila mtu anaongea la kwake. Pia Dulvanny mwenyewe amehojiwa na kituo kimoja cha habari na akasema kwamba yeye huwa anaenjoy sana kuigiza kama mwanamke, yani yeye anafanya kwa mapenzi yote, si kwamba eti anafanya eti kwa sababu ina hii, no, yeye anafanya kwa sababu anapenda. Kwa hivyo mara nyingi Dulvanny amekuwa akionekana katika muonekano huo na watu wakahisi huenda huyu mwanaume akawa si mwanaume kweli kweli, lakini yeye mwenyewe katika interview amekiri kwamba yeye ni mwanaume na anafanya hivyo kwa mapenzi tu na kwa sababu pia anapenda sanaa yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri mtakuwa mmeelewa nini kinachoendelea, na mimi nikutakie tu wakati mwema. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa. Bye bye.